Taarifa ya huko Same ya kufufuliwa kwa kiwanda ambayo inasema kwamba mfuko wa pensheni wa LAPF kwa kushirikiana na chama cha ushirika wa wakulima wa tangawizi wilaya Same mkoani Kilimanjaro wanakusudia kufufua kiwanda cha kusindika na kufungasha tangawizi kilichopo katika kijiji cha Goa kata ya Mamba wilayani humo ambacho kinatarajiwa kuanza kufanya kazi mwezi Machi mwakani. Tadei Masawe anaarifu kutoka huko Same, Kilimanjaro.
Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa bodi mpya ya kiwanda hicho, meneja wa uwekezaji wa LAPF Fortunatus Maganzo amesema wanakusudia kuondoa mashine za zamani ambazo hazikuwa na uwezo wa kuzalisha ipasavyo, kisha watanunua na kufunga mpya ambazo tayari wametenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kazi hiyo.
LAPF imetoa jumla ya shilingi bilioni 1 ambazo zitatumika kwa ajili ya kununua mashine na nyingine kwa ajili ya shughuli mbalimbali ambazo zitasaidia kuanzisha kiwanda kiweze kufanya kazi. Tunatarajia kwamba kwa jinsi tulivyo plani kuanzia mwezi wa 3 kile kiwanda kitaanza kufanya kazi.
Akizindua bodi hiyo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira, licha kuitaka halmashauri kuweka miundombinu bora ya barabara, ameutaka uongozi wa kiwanda kuweka mfumo mzuri wa uendeshaji wa mradi huo ili kuepusha mianya ya ubadhirifu inayotumiwa na baadhi ya watu kuua vyama vya ushirika nchini. Mapema katika taarifa yake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Same iliyosomwa na afisa kilimo wa wilaya hiyo Majidi Kabimela amesema kiwanda hicho kilishindwa kusindika tangawizi kwa ufanisi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa mtaji pamoja na wasimamizi wenye uwezo kiutendaji.
Leo ushirika wa Kilimanjaro unadaiwa na kila mtu, unadaiwa na mabenki, unadaiwa na mifuko ya hifadhi, unadaiwa na TANESCO, kwa sababu watu wachache walijitokeza wakatawala ushirika wa watu wengi wakafanya kuwa wa binafsi. Naomba muweke mfumo mzuri ambao usimamizi hautaleta mianya ya watu kuiba na kuharibu nguvu kubwa ya wananchi.
Kutokuwa na mtaji wa kutosha kununua malighafi na kulipa gharama za uendeshaji. Lakini vile vile sababu nyingine ilikuwa ni kutokuwa na wataalamu na uzoefu wa kutosha wa usimamizi na uendeshaji wa viwanda.
Nikiripoti kutoka wilaya Same mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel.